Hello guys, welcome back into Van TV Media, Lady J TV. Guys, tuko maeneo hapa Little Theatre again na nimpatana hapa na one of the nini wanadili mambo na vitabu za kusoma za wanafunzi. Nataka atuelezee yeye ni nani na wanashughulikia nini hapa Little Theatre, cause nimeona some shootings zinaendelea endelea hapa na nikaona at least watuelezee what's going on. Jambo mzee.
Sijambo.
Kwa majina?
Mi naitwa Mwalimu Hassan Makombo na hapa nimevaa kofia ya production producer wa film. Filamu ambayo inatokana na riwaya ya Nguu za Jadi. Hii ni riwaya iliyoandikwa na Profesa Clara Momanyi na ni mojawapo ya vitabu ambavyo vitatainiwa katika shule za upili au shule za sekondari katika ile seti ya fasihi. Kwa hivyo ni mojawapo ya kitabu cha fasihi upande wa riwaya.
Riwaya.
Huwa kuna vitabu vya tamthilia, kuna kama inaitwa Bembea, lakini upande wa riwaya ni Nguu za Jadi. Kwa hivyo riwaya hii tumejaribu kuiandika tena, tuya adapt na tukaifanya ni script ambayo inahifadhiwa na kuchukuliwa kama filamu. Kwa hivyo kuna masuala ya usemezano, dialojia, au uzungumzaji wa wahusika mpaka inakuwa inakuzwa na kuwa filamu. Kwa hivyo tulikuwa hapa kwa kipindi cha juma zima tukifanya mazoezi, na kuanzia jana na juzi tumetia ufunguo wa kuanza kupiga picha za filamu ile unaita shooting. Kwa hivyo tumeanza shooting na tunaendelea, ndio maana umetupata tukiendelea katika sehemu mbalimbali.
Shootings, yeah. Yes.
Kwa hivyo hii ni filamu ambayo katika script tumegawanya zile sehemu ambazo tutashuti hapa au mazingira ya hapa, hizo location, na pia kuna location zingine za mjini, tutaenda mjini kuchukua sehemu mbalimbali kama vile mahoteli, kuna sehemu mbalimbali kama vile kwenye swimming pool. Kwa hivyo lakini hapa zile ambazo ni za hapa tunazimalizia hapa, ili tukitoka tunaenda mahali pengine. Kwa hivyo unachokiona ni kwamba tunafanya shooting ya film ya Nguu za Jadi.
Yes.
Riwaya ambayo tumeitengeneza ikawa ni mchezo wa kuigiza, lakini tunaishuti kama film ama sinema. Ndio.
Kwa kifupi tuone tuseme hii filamu yenyu itakuwa inadili mambo na shule haswa na kidato cha nne ama ni zile primary schools?
Kila mwaka au kila kipindi cha sekondari huwa kuna vitabu vinapendekezwa, vitabu vya fasihi na pia vya literature. Kwa upande wetu sasa wa fasihi kuna kitabu kinaitwa Bembea, ni tamthilia. Kuna kitabu hiki cha Nguu za Jadi ni riwaya, na kuna kitabu cha hadithi fupi. Kwa hivyo hiki ni kipindi ambacho tunaanza na hiki kitabu, si cha mwaka huu, ndio kinaanza, kitatahiniwa na wale wanafunzi ambao wako darasa la tatu.
Yes.
Kwa hivyo wale darasa la nne waendelea na kitabu cha riwaya cha Chozi la Heri, lakini wa darasa la tatu au form 3 kuendelea mwaka ujao na mwaka unaofuata watakuwa na Nguu za Jadi. Kwa hivyo si kitabu cha primary, kitabu cha sekondari cha setbook ya sehemu inaitwa fasihi. Kwa hivyo ni kitabu kimeanza.
Fasihi.
Ndio maana kikipigwa filamu kama hivi, wanafunzi ambao wanakisoma ni rahisi kukielewa. Wataona filamu itarushwa na KICD katika programu yao ya runinga inaitwa Edu Channel. Kwa hivyo wanafunzi watakiona. Vile vile pia KICD na nguvu na uwezo pia wa kutembea katika mashule yale ambayo labda yafikiki na mawasiliano ya runinga. Wataonyeshwa hiyo filamu na itakuwa ni rahisi kushika ile hadithi vizuri ili wajiandae kwa mtihani wao. Kwa hivyo siku ikifika mtihani wa fasihi wa riwaya ya Nguu za Jadi, itakuwa ni rahisi wao kukumbuka yale matukio ambao waliona kwenye filamu. Ndio.
Tukisema labda kuna watu ambao hawana maruninga na labda wangependa kuangalia hiyo filamu yenu. Je, filamu mnauza ama filamu inapeanwa bure kwenye shule?
Kama unavyojua kila jambo lina gharama zake. Ingawa KICD ni ya serikali, lakini pia inatumia hali za kuhakikisha kwamba filamu inakuwa nzuri, mpaka umetoka Nairobi amekuja Mombasa kwa jambo hilo. Kwa hivyo hizi zikitolewa hizo kwenye maktaba ya KICD Nairobi, na shule inapohitaji huwa inauziwa kwa bei ndogo tu Ili nao wale ambao hawana mawasiliano ama wafikiki na Edu Channel wanapata ama ni CD ama ni kaseti ama ni flash ambayo watapawa na KICD kwa bei tu kidogo, nao wataweza kuona na pia kufurahia filamu hiyo. Kwa hivyo sisemi kwamba itatolewa bure kila mahali, la, lakini kuna fee kidogo tu, fee ndogo ambayo watatoa ili shule ipate nayo ipate kufaidika na filamu hiyo. Ndio.
Labda kuna mtazamaji wetu yuko pale nje anatizama hii kipindi na yeye anafanya vizuri kwa mchezo labda wa kuigiza ama wa kutunga hiyo filamu the way mnatunga hivyo, na labda angependelea pia naye muhusishe ama muingize kwenye filamu. Je, mwatumia tuseme criteria gani kuchukua watu ama kurecruit kwa kizungu ndo wajiingize kwenye kundi lenu?
Asante. Sisi mara nyingi huwa tunatangaza kwa mitandao kwamba kuna shughuli fulani ya auditioning. Tutakuwa na filamu ya Nguu za Jadi na tunaomba tupate yeyote ambaye anataka kuingia katika filamu hiyo, ambaye anataka kuigiza, ambaye ashakuwa na ujuzi, ambaye pia hajakuwa na ujuzi, tutamwonyesha vile atafanya. Kwa hivyo mara nyingi tukisema hivyo wanakuja watu wengi. Wakija watu wengi tunawapatia maelezo kuhusu huo mchezo ama hiyo filamu ili wapate kuelewa na kujua wahusika mbalimbali. Kisha anapewa fursa yeyote yule kuchagua nafasi ambayo atapendelea kuifanya. Kwa hivyo wale wahusika wakichagua nafasi zao, tunawapatia sasa scripts, zile karatasi zile, ile michezo ambayo watahifadhi, alafu wakihifadhi huenda kupatikana nafasi kama nafasi ya mhusika mmoja na watu watano au sita. Sasa ndipo tutakuja tufanye audition. Tutakaa nao tena, tutaita wajuzi waje wakae nao wachague yule mbora zaidi katika nafasi ile. Kwa hivyo wale ambao atachaguliwa kama mbora zaidi atapewa hiyo nafasi. Wale wengine hawatupwi, kwa sababu kama kitabu kama hiki kina wahusika wa kutosha, wahusika zaidi ya 70. Kwa hivyo utakuta akikosa nafasi ile kubwa, labda atapata nafasi ya wastani au atapata nafasi ndogo ama hatakosa nafasi. Ndio maana tunaona kwamba ni wengi. Sasa ukiona kama leo tumealika tu wale ambao ulikuwa tunataka tufanye shooting leo, kwa sababu ukiwaita wote hapa kutakuwa hapatoshi na kutakuwa na fujo, wale wanaenda hivi, wale kelele. Alafu kesho kuna wengine watakuja, kesho kutwa wengine, mpaka siku zetu 10 au 11 itakuwa tushamaliza. Kwa hivyo huwa tunatangaza na pia tunawaambia kila anayepata habari amwambie mwenzake. Ndio maana inakuwa ni rahisi kupata watu wengi. Sasa yule ambaye ana kipawa asikifiche, akiona tumetangaza ama akiona tumewalika, tunamwalika aje, kwa sababu huu ni mwanzo wa kuchipuza vile vipawa ama vipaji vya vijana wetu. Kwa hivyo asijifiche, akija anapata nafasi. Lakini kama kwa sasa tushajaza bado nafasi kama tatu nne, lakini wakipata habari kama hii basi waje Little Theatre Club, nafasi ambazo zimebaki mbili tatu, hatakosa nafasi. Si wachoyo sisi. Naam.
Katika mikakati yenu ya shootings, sababu ilikuwa kitabu sasa ni kutengeza filamu. Hizi shootings zenye mmefanya hapa nyuma, mmezi experience vipi? Mitazamo yenu imekuwa vipi kuhusu shootings hapa nchini?
Itegemea tuna shuti kitu gani, lakini ikiwa ni kitabu kama cha setbook huwa tunakuwa wakali kidogo kwa yale maneno ambayo mwandishi ameyatumia. Huwa hatutaki neno libadilishwe, hatutaki kisawe. Ikiwa alisema toka, basi asiseme ondoka. Ni vile vile ambavyo amesema. Sasa inatokea mara nyingi kwamba wale ambao wahusika ambao tunao, labda kwa sababu ya ule upana wa sehemu aliyopawa ama ukubwa wa sehemu aliyopawa, mara nyingi utakuta anatia maneno ambayo yanakaribiana na yale ama kisawa cha vile. Sasa hapo ndipo shida inaanza. Tunakata, tunaanza mwanzo. Tunakata, tunamsomea tena ama tunampatia nafasi asome tena apate yale maneno yalivyo, ndipo tuyachukue. Kwa hivyo filamu hizi za vitabu huwa tunafanya hivyo. Labda zile sinema zingine huwa ni tofauti. Unaweza ukatia neno ambalo linakaribiana na watu wakaendelea. Lakini tunataka mtoto apate lugha ile ile ambayo amepata kwa kitabu iwe ndio lugha ambayo itapatikana kwa filamu. Kwa hivyo tangu tuanze kuchapa tunaendelea vizuri, ingawa kuna wawili watatu ambao inabidi tuwarudishe tena wasome tena, kisha tuwapatie nafasi wapumue kidogo, waanze tena, tupate maneno yale yale ambayo yameandikwa kwenye riwaya ya huyu mwandishi wetu.
Yasiwe ni tofauti na maneno hayo. Ndio.
Hapa nchini Kenya tumekuwa na lugha zitatanishi zenye zinakuja, yani zinajaribu kuiharibu Kiswahili, kwa sababu nyinyi shooting yenyu haswa mwatumia Kiswahili sanifu, lugha kama Sheng.
Ndio.
Je, nyinyi mnaona Sheng mnaweza ikabidi vipi, yani kuifanya isienee nchini, baadhi ya vijana zetu ama watoto wetu wenye wako shule wasiweze kuathirika na lugha kama hiyo?
Nafikiri ni swala zuri sana, lakini itegemea labda upeo, ile perspective ya mtu. Kwa mfano sisi hatuna zile nguvu za kupambana na nguvu kubwa kama ya Sheng, kwa sababu vijana ndio wengi na ni lugha ambayo wameidhibiti zaidi. Sasa dawa yake ni sasa ni kuimarisha Kiswahili sanifu zaidi. Kwa hivyo wale ambao hawajui Kiswahili sanifu tuwafundishe Kiswahili sanifu zaidi ili wabobee na wazidi kubobea na wafunze vijana Kiswahili sanifu. Lakini tukisema kwamba kuna vita vya kwamba tutafute njia au mitego ya kutega Sheng tuitelezeshe ianguke, nafikiri ni vita ambavyo unapigana na upepo mkali sana. Kwa hivyo nafikiri kitu ambacho ni muhimu ni kwamba tudhibiti zaidi Kiswahili sanifu, tukitungie zaidi Kiswahili sanifu, tukifanyie michezo zaidi kama vile unavyofanya sasa Kiswahili sanifu, kama ni filamu, kama ni michezo ya kuigiza, kama ni mashairi, kama ni nyimbo, tuzidishe zaidi Kiswahili sanifu. Tukifanya hivyo nafikiri itakuwa ndio njia moja ya kufiza ama kuua lugha ambazo zinatatiza Kiswahili. Lakini tukisema kwamba tunaweka vita vikali, tuwe na makombora kutafuta Sheng tuiue, nafikiri itakuwa ni kupoteza muda. Lakini muda uwe unatumiwa kudhibiti zaidi na kupenda zaidi lugha ya Kiswahili sanifu. Fundisha watoto zaidi na kuwatia katika hali ya kupenda kusoma vitabu, kusoma magazeti ambayo Kiswahili sanifu, kuangalia filamu za Kiswahili sanifu. Nafikiri itakuwa ni njia ambayo itadhibiti lugha ya Sheng. Ndio.
Labda kuna nini stations zingine ama channels zingine zingependa labda kuchukua hiyo nini filamu yenyu kama mshatengeza. Je, mnaweza kubaliana na wao ili waonyeshe kwenye channels zao kando na hiyo channel mnasema Edu TV?
Kwanza nafikiri KICD, Kenya Institute of Curriculum Development, hao ndio waundaji wa mitaala. Hiyo curriculum wao ndio watengezaji. Kwa hivyo ikiwa ni vitabu vya setbook kama vile vya literature ama vya fasihi, wao ndio tuseme wanasimamia hivyo. Kwa hivyo ikiwa kutakuwa na filamu ama kazi zozote ambazo zitahusu curriculum ama zitahusu kazi za vijana, basi hili ni jukumu lao kama kitengo kimojawapo cha serikali kwa kazi hiyo. Sioni kwamba labda kutakuwa na TV zingine ambazo zitapewa zihusiane na mambo ya curriculum. Lakini kama kuna swali lolote katika runinga zingine, katika redio zingine, huenda labda wawe wanachukua muda wao na kuongea na KICD. Kama labda watauziwa, huenda labda nchi zingine pia zikawa zina kitabu kama hicho, labda Rwanda ama Burundi. Kwa vile imetengenezwa Kenya, itabidi ni KICD peke yake ndio inaweza ikatoa idhini ya labda kurusha matokeo ya vitabu ama kurusha filamu kama hizi, lakini labda TV zingine huenda zikawa zimefungika kidogo. Kwa hivyo, lakini iwapo wanahitaji labda waone KICD management au waone wasimamizi wa KICD, kwa sababu wao ndio wanahusika na curriculum au mitaala ya nchini. Ndio.
Labda tuelezee labda zile changamoto labda mmezipitia kwa huu muda wenye mmefanya shootings ya filamu yenu.
Kwanza ni kwamba kitabu au riwaya ni ndefu na ina matukio mengi. Kwa hivyo mtu wa kwanza ambaye amepata changamoto ni mwandishi wa hiyo riwaya kuifanya iwe mchezo. Kwa hivyo kuna sehemu ambazo labda mwandishi alipoandika hakubainisha wazi, alisema tu kuna jambo fulani linatukia, lakini mwandishi hawezi kuchukua hivyo. Mwandishi wa tamthilia ataongeza kidogo mazingira kidogo, na pia kuweka mapambo kidogo, na ili pale mahali pawe panaeleweka. Pili ni kuhusu wahusika. Mara nyingi utakuta kwamba wahusika ambao wanakuja kwa filamu huwa ni wengi zaidi, labda sehemu moja na watu kama wanne. Kwa hivyo kutoa mmoja afanye wale watatu waache ni changamoto. Itabidi tukae kwanza tuwapatie kila mmoja nafasi yake, awe Nafasi ile ataitumia yeye mwenyewe ajikute mimi nimeshindwa na mwenzangu. Kwa hivyo akiona ameshindwa na mwenzake, utakuwa anakubali mwenyewe kwamba huyu ni bora kuniliko. Hiyo ni changamoto ya pili. Changamoto ya tatu ni wakati. Wakati ambao tunao na mambo ni mengi, na tunaona kwamba tukio moja, kwa mfano kama jana tulipiga kama tukio moja na pia tukumaliza, itabidi leo ndipo tumelimaliza. Kwa hivyo wakati ni changamoto, kwa sababu serikali inaenda na mielekezi ya wakati kwamba kipindi hiki, shughuli hii ikifika tarehe hii imeisha. Sasa ikiwa kama vile na wahusika wanatoka sehemu mbalimbali, Kilifi, Kwale, hapa Mombasa. Kwa hivyo ili tukutane sote kama saa 2, saa 3, saa ingine na mambo ya usafiri inakuwa ni tatizo. Changamoto nyingine labda ya mwisho ambayo tumeiangalia ni kwamba locations ni zipo nyingi, lakini ile ambayo ni muafaka zaidi, ambayo inahitaji zaidi, kuna watu ambao bado hawajaelewa mambo ya filamu. Kwa hivyo unapoona ni mahali pazuri, ni nyumba nzuri unaihitaji, lakini mwenyewe anakuambia labda hata kuwapo, atafunga mpaka geti aende zake, na nyinyi mnataka labda mchukue labda saa 4 hivi, na hiyo saa 4 ndipo ameenda zake kazini. Kwa hivyo tunaona kwamba zote hizo zina dawa yake. Kama location kama hiyo tunatafuta kama hiyo mahali pengine na tunaendelea na kazi. Kwa hivyo si changamoto nyingi, hizi ni kawaida. Tuna uzoefu mkubwa wa filamu, kwa hivyo zinakuwa ni mambo ambayo ni ya kawaida, lakini labda kwa mtu mwingine ataziita ni changamoto, lakini mambo ya kawaida na kila moja lina dawa yake, linatibiwa na tunaendelea. Kwa hivyo tumeanza vizuri, tunaendelea vizuri. Asante.
Hebu tuelezee ya mwisho watazamaji wetu, neno la mwisho mwisho tukimalizia malizia.
Labda kumalizia ni kukushukuru kwanza kunipa nafasi hii kuongea nawe, na pia labda kuomba kwamba wale ambao watatuona ama ambao wataiona hii filamu kwenye Edu Channel kupitia KICD kwamba kuna muda saizi mkubwa na nafasi kubwa ya vijana kukuza vipawa vyao vya uigizaji. Tumeona kwamba uigizaji unalipa. Uigizaji si kama zamani ambapo walikuwa watu wakiteseka, kwa sababu tunaona filamu nyingi, hata kama mtu hataigiza, kuna filamu za Kiingereza nizi zizungumziwe Kiswahili, unapata nafasi ya kwamba unafundishwa huyu anaongea hivi, ni ya Kihindi lakini unaongea Kiswahili. Hizo pia ni nafasi za uigizaji. Uigizaji pia katika filamu za vijijini ambazo ukipata watu ambao wanawasaidia na kuwadhamini, pia vijana wanaenda mbali. Kwa hivyo vijana nawaambia tu kwamba wawe wanaangalia sana masala ya vipawa vyao hasa vya uigizaji, wavikuze badala ya kukaa nyumbani na kutumia uraibu na kutumia dawa za kulevya na kuingia katika mambo ambayo ni kinyume cha maadili ya Mwafrika. Kwa hivyo vijana tunawaambia kwamba uigizaji upo na nafasi zipo, na wakiona kwamba kumetangazwa mambo ya uigizaji, mtu hajijui, anaweza kuingia na akawa mwigizaji bora hata mwenyewe pia asijitambue. Kwa hivyo nawaambia tu vijana kwamba waache yale mambo mabaya, mambo ambayo ni kinyume cha maadili, waje katika mambo kama haya, kama vile ambavyo tuna wenzao hapa na wanafurahia. Kwa hivyo nafikiri hilo ndilo ambalo ningependa kueleza vijana. Asante.
Asante sana. Nenda pale kwenye Edu TV uweze kuingojea hii filamu ya Nguu za Jadi. Eh? Naona itakuwa filamu nzuri sana venye nimeona pale wakishoot. Itakuwa movie ingine nzuri sana. And let us meet in the next video, guys. Goodbye.